Anapigwa kwani yeye ni mlemavu?
So
Unapigwa we ni mlemavu? We ni kiwete? Unapigwa we ni mtoto?
That Mama Tamara, another word, kindly, tafadhali niheshimu. We're in public. This is a public place.
Unaheshimiwa unajua nini?
Oh.
Unaheshimiwa juu ya nini? Nini hiyo unajua kufanya sana ndio uheshimiwe?
Okay.
Ukienda kusema huko naletanga wanaume kwa nyumba, uambiangi kwa nini nawaletanga?
Nani alisema?
Unawaambia kwa nini nawaletanga?
hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na kama tunataka the reunion show iende to the world, I want us to subscribe to this channel. So I'm going to give us a second so that wenye tuko tu hapa tumekuanga, we have not done anything, we subscribe. Thank you so much for your support. Thank you so much for subscribing. And kama vile nilisema before, if you want to watch the two videos today, the two bangers today, all you need to do is like this video, 2000 likes, 2000 thumbs up, na tunawaangushia part 1 na part 2 of the same videos leo leo. And of course, I am still in the Garden of Eden na niko na familia ya Mr. Patrick na mke wake ambaye anaitwa Caroline ama Mama Tamara. And these two have been together for the last 12 years. Na mzee, unasema wakati ulipatana na bibi yako ulimpenda na mkaoana, ingawa unasema sijui mlipatana kwa Happy Club nini nini, si ndio?
Yeah.
Na mkapata watoto wawili pamoja, and things according to you, you want your family to be good and things to work out.
Yes.
Lakini mambo haijakuwa vizuri sana kwa nyumba, kwa sababu kama 2 weeks ago mlikuwa na altercation ambapo ulipata simu ya mke wako, notification imepop up na mtu anamwambia sijui I can't wait to screw you, to screw you again.
I tell you to screw you. Yeah. Yeah.
And you asked her about it.
Yes.
And she started saying that ufai kuingia kwa simu yake, anaanza kukuambia kwa nini unamchunguza, anaanza kukuambia kwa nini hampendani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And according to sister ya mzee wako, mlipigana, si ni kweli?
Yes, tulipigana.
Na ukamfukuza kwa nyumba.
Tulipigana akaenda. Sikumfukuza, akatoka akaenda na watoto.
Okay.
Yes.
Akatoka akaenda na watoto. So wewe hiyo part ya ati kumfukuza yeye na watoto, it never happened. Ni yeye aliamua, akaamua atoke aende na watoto, aende kwa dada yake.
Kwa dada yake, yes, yes.
Okay. Na wewe Madam So, today you are here na umeleta ndugu yako na umekuja na watoto wake na umekuja na mizigo yao kwa sababu unataka wasuluhishe mambo yao, because you don't want to keep your brother in your home. You have your own family, you have your own husband and kids. Na mzee wako anaanza kuleta mambo saa hii.
Niko ameanza kuleta maneno. Anataka arudi kwao na watoto.
Okay. Na ndio maana umeamua ukuje hapa watu waongee warudi nyumbani.
Wasikizane warudi pamoja na watoto wao na vitu zao.
Okay. Nao lakini nao tumefika hapa na wewe Msoo umeanza bado kugombana na Mama Tamara. Na nashangaa kama nyinyi ni in-laws, mahusiano yenu si inafaa at least ikuwe mzuri.
Ni tabia zake zinakataa. Juu sasa mtu wa kukunywa pombe anapiga mzee, anamfukuza na watoto. Mara analeta wanaume kwa nyumba. Sasa hiyo ndio sioni ikiwa mzuri mimi.
So wewe huwezi sikilizana na mtu kama huyo.
Mi hatujasikizana hata kidogo.
Okay. So in short, you are not supporting this union.
Siwezi support.
Okay.
Mtu anapiga brother yangu siwezi msupport hata kidogo.
Okay. Okay. Sasa niulize Mr. Patrick, kwa sababu sawa umekuja na dada yako hapa amekutetea, but now we would like to hear from you.
Yes.
Si ndio? Because huyu ni mke wako at the end of the day. Miaka 12 ni mingi sana.
Yeah.
Si ni kweli?
Mm-hmm. Kweli.
Na umeishi na yeye hiyo miaka yote.
Mm-hmm.
Tunaweza taka tuelewe undani wa mahusiano yenyu. Wakati unasema sijui ulimtoa wapi, hebu tuanzie mlitoana wapi ndo mkaamua kuoana na mumeoana kivipi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mumefanya harusi ama mumekaanisha tu?
No, maneno ya harusi kwanza hiyo hatujafanya. Okay? Mahali tulipatana na Mama Tamara, tulipatana kwa party.
Okay.
She was a very beautiful lady, of which she also had her own back flip stories, right? So tukapatana, tukaongea, we exchanged numbers, I tuned her on vizuri. She came into my box, nikamtengeneza poa. And then I saw I can, hata kama akona hizo tabia alikuwa nazo hiyo time, I saw there is a room for change, that I can change her behavior from being worst to bad and then to good maybe. So afterwards we raised a family, got our first kid with Tamara, and then we got Trevor, and then thereafter I thought things would be good. Na kaanza hiyo tabia ikazidi kuwa mbaya. I don't know if it's something that's in her, a behavior that's in her that came out in another way. I don't know if she wanted to have a companionship where after kuja ageuke to be another animal. I don't know. I don't know what happened. So that's basically, I know, I mean the process ya to go tutembee kwao for a ruracio. I talked to my sister about it, but I don't know her big point of it. Sijamuongelesha kuhusu hiyo. I had kept it for a very long time.
So you have not even done a ruracio for her?
I haven't, yeah.
Your parents have not gone to her home ama wanajuana?
Tulifanya ile tunaitanga ile general part of it, eh?
Okay.
Whereby some wazees from my home area went to their home, of which in our culture you are not supposed to see the lady for a very long time without even maybe a certain group of people kutoka kwa ile mtaa akienda kwa kina msichana. They did it, but now the traditional wedding hasn't been done, of which I hadn't even told her, but I was planning for it until now all this drama came up.
Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
So wewe, you have not even been rushied.
Imagine. Sijarashirio. As in, hata haiwezekani. Juu first of all, vitu kaa ruracio, harusi lazima itoke kwa family. Jamaa ashanichafulia jina kwao. Mama yake, mandugu zake, madada zake, hakuna ameni paint black, hakuna mtu anatakanga kuniona. So mi hadi staki.
Hautaki nini?
Nimechoka. Staki ruracio nini. By the way, hata hiyo ndoa mi staki.
We hautaki ndoa.
Nimechoka.
So you don't want him to.
Nimechoka sababu mwenye anatarajia ndani yangu siwezi kuwa. Akinipata alinipata nikiwa mimi. So mtu afai kupati, mtu afai kufurahia maisha. Si eti
No, but unafaa kuangalau ukifika level fulani unapunguza vitu zingine.
najicontrollingi, najicontrollingi.
No, you never control yourself. That's the eh.
Baba Trevor najicontrollingi juu niko na pesa yangu nimejisavia. Unajuanga hivyo?
Unaona, tumerudi tena back to square one. Lazima ataje, kwani sina pesa yangu? I also have my money. But hata mimi tukipatana, I used to take alcohol. Tukafika mahali mi I saw the best amount of ya kuwa na familia na kuweka familia right is tuweka tabia zingine chini. But huwa she always says that. She always says ako na pesa yake. She always has to mention that thing. Na pesa yake yenye ako nayo, if you ask her yenye amejiwekea, she can tell you nothing about it. Because pesa yake yenye amekuwa akipata ni kwapo pombe.
So hamna hata projects pamoja?
Hivyo ndio unafikirianga. Mi niko na maisha yangu, najipanganga na maisha yangu. Ye kama yake ako hapo angalie yangu, jipange na yako.
Okay.
Mi sitaki mambo yako tena. Nimechoka. That's all.
So wewe haumtaki kama mume wako?
Simtaki juu sasa utaishiaje na mtu mwenye watu wake wote wanakuona kama kimnyama fulani. Wakikuona hadi we ujui naendanga huko hadi saa zingine nataka hadi kuchapwa na mabrother zake na masista zake.
Kwa sababu ya nini?
Zile mambo amewafeed.
Why lie? Why lie? Ako hapa.
Nani alikuchapa? Ulikuja kwetu lini ukachapwa? Ongea ukweli.
Si lazima uchapwe. Kuna maneno zinaweza kuwa kali hadi kushinda vita, ukweli uongo?
Kweli.
Hey. So mimi I think there sitakikani na nimekubali.
Na watoto?
Okay.
Watoto utapeleka wapi? Juu mimi siwataki kwangu sasa. Hmm? I'm fed up with your children. Hmm? And your husband.
Okay.
Utawapeleka wapi sasa?
Kuhusu watoto mi mwenyewe tutapiga hesabu ya watoto. Watoto ni viumbe wa Mungu na ni viumbe tumepewa tulee. Kwa hivyo sikumaanisha ati kuwa anawakataa tutawatupa. Na mpenda napenda hadi watoto wangu.
Mi usinipende, usinipende mimi.
Sasa
Mi sitaki kupendwa na mtu kama wewe. Mi usinipende na usitaje kitu kama hiyo tena.
So the only reason why wewe hautaki mume wako ni kwa sababu familia yao imeinfest your relationship.
Pana, yeye mwenyewe alinitoka kitambo.
Okay.
As in tabia zake, yani vile yu nifikiria, alinitokanga tu kitambo kusema ukweli. Kunitoka ni ulinitokanga kitambo.
What?
Nimekuwa tu navumilia juu ya watoto.
What?
So hii mambo yenye yeye anasema wewe umebadilika kupati kufanya nini? Are you doing it in excess ama ni kitu ya kawaida?
Hivyo hakuna excess iko hapo. Kwani weekend nimekuwa job nini weekday zote. Kwenda party weekend ni vibaya? Mtu hafai kufurahia hata kidogo kwa maisha yake?
By seriousness sake, you are married.
Kwa hivyo nikuwe prisoner.
You are married.
Juu nimeolewa nikuwe prisoner.
That's only. When prisoner wapi? You're a prisoner of your own mind. That's that.
We, mi utanifungia hizo jela zako, sitaki mambo yako tena.
Trying to. No, we are trying to I'm trying.
Katafute mabusu wengine, si mimi.
I am trying to bring a family together. I'm between a rock and a hard place.
Okay.
This is a rock. This is a hard place.
Okay.
This is my family, my blood. This is my family. My connection with her. This is godly.
Yeah.
But the Satan took over her.
Okay.
Sasa, ulikuwa uolewe, utulie, angalau hizo tabia ziishe.
We,
I loved you the way you are. But now ulizidi kuwa to show me.
tukua tumesikizana wapi tukaandikiana unanioa nibadilike? Mimi naishingi mimi sijui kujifake. Huyu ndio mimi na ulinipenda nikiwa hivi. Kwa hivyo juu huwezi penda mimi na siwezi change, wacha hii story ishe. Hiyo tu ndio inaweza kuwa solution.
shida ukimpembeleza sana.
Okay. No, niulize mzee wewe.
Yes.
So mtu kama ameolewa, because that's what I'm getting. According to you hafai kupati na marafiki wake?
Aha.
Okay. Kuna context ambayo amuelewi hapa.
Okay.
Let me try to explain this well. Now, iko hivi, Mama Tamara. Kama you can live the life of a 20-year-old when you are 13, 35, 35 fucking years, you live a life of a 20-year-old, you have wasted 15 fucking years of your life. Hiyo ndio kitu ambayo unafanyika hapa saizi. Unataka kuniambia kuwa ati nitamsiwezi mzuia apati, but we need, can we do this at a moderate level? Hiyo ndio jibu najaribu kukuelezea. Do it on a moderate level.
Mi sikui mokorino, enda ukatafuta mokorino huko uoe. Mi si type yako by the way. Mi ule mokorino unataka kabla ile ule mokorino unataka mimi nikuwe siwezi.
Tulikuwa na Wakorino kabla nikupate. Kwani ni siri?
Kwa hivyo jiseti tu, enda utafute mokorino wako huko, ukuje mjenge familia.
Tulikuwa na
Mimi sitaki.
I dated very many types. Hata Wakorino was on my line, but I saw you. Nisikuwa na Wakorino, nilikuwa na wewe.
Ulichanganyikiwa.
Come on, man.
So wewe unataka yeye abadilishe tabia zake, aache kuhang out na mabeshte wake, mkae nyumbani mlee familia.
Yes, kwani
Because wewe mwenyewe uliacha pombe after you settled down.
good, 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 good.
Okay.
My point is thank you. Karibu sana kwa hiyo point yangu. Kwa hivyo mimi sijamkataza apati. She's the one I saw and she's the person I wanted to marry and raise kids with.
Yes.
But according to her ni kuwa ni dunda iendelee. Mimi sijakataa dunda iendelee, but can we to do it at moderate level?
Or can you do it together?
Or can we do who?
You don't want to join her in her thing?
To do what?
Kudunda once in a while?
Mimi na dunda?
We hapana.
Mimi na yeye dunda. Huyu itakuwa vurugu kwa klabu
Kwa sababu ya nini?
because of her behavior. Do you know how she is? Have you even been, I wish ningekualika into a homestead for once, one night, even one day, on one weekend. Ulete ukuje uone the behavior. I told you. Hiyo ndio atakugeuka tu all of a sudden. That's her character.
So what happens wewe ukienda na yeye dunda wakati mna hang out, mna have fun.
Yes. Yes.
Si wewe ni mzee wake? Uko hapo na mtu wako, nini mbaya inaweza ikatendeka hapo mki have fun pamoja?
Yes, mimi ni mzee wake. Yes. Yes. Okay. I wish unaweza muona akiwa mlevi, so that you can just now conclude the whatever you're trying to conclude.
Okay.
But if you find her in a drunkard mode, She's on a beast mode. Alright? She becomes a she-wolf.
Okay. Okay.
Alright?
Mm.
Now picture this. Nikunywe na yeye akunywe. Mimi nikikunywa nilikuanga mwingine. I was a violent, I was aggressive. Now yeye ako she wolf in a beast mode, alafu tena tukue niko iko hivyo, what will happen? So tutakuwa vurugu kwa nini kwa alright.
Mm.
Kwa hiyo kitu imeniingia macho.
Sorry.
Umeona?
Hebu sis muangalie imetoka.
Imetoka, alright.
Mm.
Now it's alright.
Okay, sorry. Mm.
So kama anakunywa pombe hiyo level na mimi nikunywa na ninajielewa, what if those things combine, what will happen?
Mm.
That's a chemical reaction, my sister.
Mm. Okay. So hiyo ndo una avoid.
Hiyo ndo najaribu kuavoid. That's what I avoid. I avoid most of all times.
Okay.
Isitoshe, we have kids.
Mm.
Kids are supposed to be raised by responsible parents.
Parents.
That's responsible parenting, right?
Mm. Uh-huh.
So kama anaona hawezi raise watu hiyo design, I'm ready to accept her behavior, but on a moderate level, and we raise kids.
Mm. Mm.
That's the simplest what I'm trying to say it.
Mm. Okay. Wewe unaweza ukataka kuhang out na mzee wako mu have fun pamoja?
All right?
Ama wewe ni mabeshte ma friends huko?
Huyu huwezi hang na yeye. Kitu ya kwanza anakuwaga na wivu. Umeenda na yeye hata umedance tu hivi kidogo na mtu, ameanza mambo.
Mm. Mm.
Wewe mtu atakupiga unyamaze. Tunaanza kupigana, so mimi hatuendani.
Mm. Na wezi dance na yeye, si mna dance pamoja juu nyinyi ndo couple.
Sometimes unajipata uko dance floor, labda amekaa chini, amechoka.
Mm.
Kitu kaa hiyo.
Okay. Okay. Na wakati anasema because also this is your family.
So
Unaweza ukajieka in a position where unafanya mambo yako but isi affect the way your family is living.
Thank you.
hapana, mimi upanga mikakati yangu vizuri, najua ni siku fulani, si eti ni every day vile anaiweka.
Okay.
Najua ni siku fulani, ni masaa fulani.
Mm. Na ukirudi kwa nyumba uko in good state hata ukipatana na watoto wako. Mm. Okay. So apart from that partying life, kuna mambo gani ingine inaendelea kwa hii ndoa yenyu yenye unaona wewe kama mambo haitawezekana ku move forward?
Hiyo nayo haiwezi move forward.
Mm.
Ilishapiga stop. Juu kitu ya kwanza huwezi ishi, nimekwambia huwezi ishi kwa watu wanakuchukia.
Okay.
Utaishiaje na watu wataki kukuona?
Mm. Na wewe familia yako wanapenda hii familia?
Walishachafulia, walishagombana juu ya huyu maneno kunichafulia, so obviously lazima ni defend juu ni wetu.
Yeah.
So wakagombananga, so hata kunanga ile upendo ya familia.
So familia yako na hii familia hamupendani kabisa.
Tunapendana sana sana, tabia zake ndio zinafanya aseme hatupendani.
Mm.
Tunawapenda sana.
Mm. You love her family.
Kabisa, hata tushaienda kwao kila kitu.
Mm. Uh-huh.
Sasa tulikuwa tutangojea tu hiyo ruracio.
Mm. Because when we were talking here, we had a lot of abusive words from you to her, ukimuita majina.
Sasa ni tabia, si ni hizo tabia zake za kulalanga kwa club, kuleta wanaume kwa nyumba.
Mm.
Sasa hizo ni tabia gani?
Mm.
Hata kama ni wewe unaweza kubaliana na tabia kaa hizo?
Okay. Mm.
Hatuwezi hata kidogo, mi siwezi.
Mm. Now let's clear.
Na hiyo kupiga piga brother yangu, hiyo ndio ile kitu mi sipendi hata kidogo.
Okay. Mm.
Na ndio nilikuwa nawaleta hapa wasikizane, huyo aache tabia baya, washukue watoto wao waendelee kuwalea.
Yeah.
Aache hizo tabia alikuwa nazo za kupiga bwana wake.
Mm. Now let's clear some few things.
Na
Nataka wewe Patrick utueleze because sister yako amesema aliambiwa na mtoto ya kwamba kuna some men wameletwa kwa nyumba yenyu na wewe ukafukuzwa uende ulale kwa nyumba ya watoto.
Yes. Yeah.
I want you to tell us the legitimacy of that story. Is it true?
Uliambiwa na nani?
Tamara, ni Tamara aliniambia.
Okay.
Did that happen in your home? Alileta mtu ukiwa huko?
Na wacha nikuambie. Oh my God. Okay, sawa. Ilifanyika.
Ilifanyika.
Ilifanyika ya.
Okay.
Yes, it happened. It happened.
How did it happen?
It was on a Friday.
Uh-huh.
Mimi nimekaa tu, mimi naona movie. Time imefika, hakuwa amefika kwa nyumba.
Mm.
Na mimi nimekaa tu nashindwa hasa na watoto ndio hao wametoka shule wamefika, mama yao hajafika. No, I had to take that responsibility, nipikie watoto wakule walale.
Mm. Okay.
And I called her. Maybe anaweza ataangalia call log yake. Me, I called her.
Mm.
I called her. And nikampigia, she put me on voicemail.
Okay.
Thereafter anakuja alifika, it was around 10 p.m. in the evening, at night. Akakuja. When she came in, I thought she was alone and I was there watching my movie, and then all of a sudden two gentlemen came in.
Okay.
Two, I'm telling you about two. Two gentlemen came in. Two grown-up gentlemen, not kids. Two grown-up gentlemen came in. She was drunk, drunk as hell. What happened thereafter was matusi mbele ya hawa jamaa. Nikamuuliza hawa ni akina nani? She told me these are colleagues.
Okay.
Nikamuuliza colleagues this time of the night, colleagues? Mimi, trust me, I was looking at vyombo, naona vyombo na muangalia, naona silaha na muangalia. I was about to do something bad, something mad at that night. I called my sister. My sister akaniambia fanya hivi, chill down, cool, maneno itulie kwanza, ndio angalau tuone vile tunaweza fanya. Huyo jamaa ameingia kwa nyumba anza kunivuruga. What can you do, my sister, if you are yourself? Utaki, you don't want to be prosecuted in the court of law, umeugonga mtu, umeua, utafanya nini? Mimi called again my sister, ikamwambia mimi hapa sikai. Alright? I went out, nikaenda nje, nikarudi, nikaenda nje, it was ikaenda all of a sudden mi kurudi kwa nyumba like that time asha huo chakula amekula, nikaona ameingia na jamaa kwa bedroom. I knew this now was going, it was explosive. Kidogo kidogo hivi Tamara akakuja. Tamara kuja uliza, "Daddy, kwani kunaendaje?" Nikamwambia, "Ona, angalia, angalia this
So ukaonyesha mtoto wako aone kenye inaendelea.
no, amekuja, ametokea kwa table room, amekuja ameona wanaume. Nikamuuliza, "Haya, ona hao ni akina nani? Uliza mama yao hao ni akina nani." She was unable even to answer to her daughter. Okay, afterwards mimi nikashindwa, nikaona hapa sasa hii ni kesi kubwa. Nikaona tu acha nifanye hivi, acha nitulie, kesho yake nifanye nini? There's only the following day nilienda wapi? Kwa sister yangu.
Okay.
Yes, that's the reason. If I'm saying into contrary to what I believe is, she's here, wakwambie. Yes.
Did those gentlemen spend the night at your home?
They spent the night at our home. Me at the early in the morning nilitoka. Nilitoka early in the morning kawacha huko mimi.
Where did they sleep?
Bedroom
Bedroom ya nani?
yangu.
The two gentlemen with your wife ama one gentleman with your wife?
Yes, The two gentlemen with my wife.
And you did nothing about it. Ulisema hutaji involve na hiyo mambo.
Mimi naelewa sheria.
Okay.
I told you I'm a learned person. Naelewa sheria.
Okay.
Sababu if I did something, that would be manslaughter.
Yes.
Out of anger.
Yes.
All right? Now I made it clear to her kuwa mimi hunioni tena.
Yeah.
All right?
Yeah.
But instill in my heart, I have the love for this lady.
Now, did that happen?
Yes.
Because yeye ni mume wako na ametuambia alikutwa kwa nyumba na wewe with your two colleagues.
Hakuna kitu kama hiyo ili happen. Hivyo ndiye anaishingi kuniharibia jina.
Okay.
Wewe unaweza leta wanaume kwa nyumba ya mwanaume mwingine? Hakuna, nothing like that happened.
So what happened?
Walinizindikisha my colleagues, tukafika, wakaenda kwao, mi nikaingia kwangu.
Okay. After mumekula supper, because amemention pia mulikula chakula yenye yeye alikuwa amepika.
Tulikula. Kulikuwa na chakula jikoni. Of course, yani alikuwa amepika tukakula, but walienda.
Okay.
Hawakulala.
So they did not spend the night.
Yes.
Unadanganya nini?
Si mtoto ako pale, si tumuite.
Unadanganya nini? No, no, no.
Una insist
Si mtoto ndiye,
No, no, no.
sana wewe.
ni ukweli, ni ukweli, hiyo ni kitu ya ukweli.
Acha tufanye hivi, no, acha tusingishe Tamara kwa hii story. Tafadhali.
But
Acha tusingishe Tamara kwa hii story. But ako hapa. Kwa nini? Why are you lying? Why are you lying?
Unanichafulia jina hadi kwa watoto wangu, like seriously? Hadi watoto ni watu wa kuambia mambo za mama yao. Kwani huwezi kuwa mwanaume hata siku moja?
si walijionea kwani?
Una insist sana wewe nawe.
Walikuja ama no, mimi ili iko hivi.
Ulikuwa hapo. Una insist nini? Ulikuwa hapo.
Wali ali when kids when kids, I have to say it because nataka initoke.
Sema kila kitu, sema kila kitu.
When kids listen to their dad's voice, the change of the tone of their father, they know there is something wrong. Tamara, she's the oldest, alikama kasikia vurugu, she akatokea and then akakuja akauliza baba, hawa ni akina nani? And I told her, uliza nani mwenye amekuja nao.
No.
You see? So kama anakuja naambia anti yake kuwa aliona watu wengine kwa bed, kwa room na ameenda kwa bedroom.
Wewe ndio umekuwa ukifidi watoto wangu na maneno zangu mbaya mbaya. Hakuna kitu mtoto wangu aliona. Ni wewe unawambianga kitu, umetoka kwa watu wenyu, umechoka kunichafulia kwa watu wenyu, sasa umeingilia kwa watoto wangu.
Mama,
Endelea, endelea.
no, mimi kuna
Okay.
Endelea kuambia kila mtu.
now
Venye hao watu walikuja kwa nyumba yako, because this is still your husband, kunafaa kukuwa na respect. Si ni kweli?
But wakulala hapo.
Was there respect between the gentleman and your husband at 10 o'clock?
Hawakulala huko. But hawakulala huko.
Walikuzindikiza tu na wakaenda.
Yes.
Okay, it happened once.
Yeah, once na hawakulala.
Now, kama ime happen once, Mama Tamara, kama ime happen once, this means you've been doing it behind the curtains.
Okay.
And then ukaona sababu nimeona ni kama siko vile, you had the audacity kuwaleta before my eyes to disrespect me. Hiyo ndio move ambao ungefanya, ambao uliona huyu jamaa sasa wacha nimvuruge tuone mahali amefika, but I don't know, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know.
Okay. So niulize, kwa sababu there has been violence in your home, kweli?
Ukweli.
Nani ndiye amekuwa akiget physical?
Witu. Sisi wote.
Nyinyi wote. Okay. So si ati ni wewe ndo umekuwa hivyo.
Anapigwa kwani yeye ni mlemavu?
So
Unapigwa we ni mlemavu? We ni kiwete? Unapigwa we ni mtoto?
Mama Tamara, another word, kindly, tafadhali niheshimu. We're in public, this is a public place.
Unaheshimiwa unajua nini?
Oh.
Unaheshimiwa juu ya nini? Nini hiyo unajua kufanya sana ndio uheshimiwe?
Okay.
Ukienda kusema huko naletanga wanaume kwa nyumba, uambiangi kwa nini nawaletanga?
Nani alisema?
Unawaambianga kwa nini nawaletanga?
Na si ulikuwa umekataa uwaletangi? Si ulikuwa umekataa tena umekubali.
Siwaletangi.
Tena umekubali. Huyu ni muongo sana.
She lives in two different worlds.
Huyu ni muongo.
Amesema saizi na amekubali tena nakataa na amekubali tena nakataa.
Si unaona amekubali na alikuwa amekataa kabisa.
Mnanigangi hapo nawaletanga. Ukimwambia naletanga wanaume unamwambia kwa nini nawaletanga?
Kwa nini?
Unafanyanga nini kama mwanaume wewe?
Na si ulikuwa umekataa?
Kwa nini unawaletanga?
Hey.
Muulize. Yeye anaweza elezea. Maybe juu yeye ndiye anajua kusema sana. Nawaletanga kwa nini?
Kwa hivyo unawaletanga.
Kwa nini unawaletanga? So kuko na shida kati yenu nyinyi wawili? Is it about the intimacy?
Si ndio?
Yes.
There is no intimacy between the two of you?
What? No intimacy? Unaweza sema hivyo hapa, no intimacy. Do you want I act on you?
Ukitaka niongee mimi naweza ongea. Ni vile mimi siropokangwi kama wewe.
Unataka nikuactie intimacy saa hii ndio useme ikuanga hapa?
Ukitaka niropokwe ndaropokwa, my friend.
Niweza kuactia intimacy hapa unasema ndio ikuanga hapa. Unasema nini? Sasa umeleta private life kwa story ya hii sasa.
Ni vile tu ukitaka niongee ndaongea, ukitaka nikuanike ndakuanika.
Fungua.
So chorea.
So there is no conjugal rights kati ya mke na mume hapa kati yenyu.
Huyu hadi sijui nisemeaje.
Okay.
Sijui.
Na kwani hao watoto mlitoa wapi? Juu unamwekelea hiyo. Hao watoto walitoka wapi? Walitoka juu.
Alibadilikanga tu.
Ati alibadilikanga. Ah, acha.
Alibadilika in the course of your 12 years. Okay. Because sasa hapa hivi kumekuwa na back and forth between this family, between your husband, the sister na wewe. Hawa wanasema hivi, wao unasema the opposite. Sasa ni your word against them and their word against you. But what we are going to do, because we have your phone here, producer utanisaidia na simu ya Mama Tamara. We are going to go through your phone, Mama Tamara, tuone kama kuko na anything suspicious ama kama kuko na anything ambayo mzee wako amesema ni ya ukweli, si ndio?
Sawa.
Yes. Ndo tujue kweli ni nani, kwa sababu ina sound ni kama they are ganging up against you, but also ina sound ni kama what they are saying is true. So fungua simu, we will get to the bottom of things. Sawa? Tutaanza polepole. Tutaanza na call logs. Nione unaongea na kina nani. Haya, naona hapa hivi kuko na mom. That is your mother?
Yes.
Does your family know about what has been going on in your family, in your relationship?
Mimi si kila kitu, mi siropokangwi kama yeye.
Okay.
So labda zile tu meja meja.
Kama hii ya wao kutoka for 2 weeks, familia yako inajua ama hawajui?
Brother yangu anajua.
Brother yako anajua. Na wazazi?
Yes, bado.
Bado. Okay. Haya. Naona hapo hivi kuko na bro John, that is your brother.
Yes.
Okay.
Kuko na Mama Chanel.
That my neighbor.
Your neighbor. All right. Kuko na Mr. Wonderful.
My colleague.
Your colleague.
Yes.
Okay. Anaitwa Mr. Wonderful.
Anajitanga hivyo kwa nilimsave na ile jina anajitanga WhatsApp.
Okay. Sawa, nitapitia messages nione kuko na nini huku. Safaricom. Please call me. I tried calling, I tried calling, I tried calling. M-Pesa. Surf offer, surf balance. Mama Chanel. I tried calling. So huku hakuna mambo. Most of them ni promotions.
Ananibebanga tu hivyo. Sinanga mambo.
We hauna mambo.
Sinanga mambo ni vile ananibebanga vile si yuko.
Na yeye mzee wako umemsave nini kwa simu yako?
Baba Tamara.
Baba Tamara, Baba T.
Baba T.
Okay. Sawa, nitapitia WhatsApp yako nione huku unaongea na kina nani. Uko na machats mingi. Tutaanza tu polepole. Naona hapa hivi kuko na Bro John. Kuko na that guy. Huyu ndo mzee wako alikuwa anasema. That guy.
My colleague.
That is your colleague.
Yes.
Okay.
Who wanted to screw you?
I'm going to type a few things. Ama ngoja kwanza because huyu mtu amesemekana. Acha kwanza tuingie kwa that guy nione huyo ni nani. Haya, nikiangalia profile ni ya a guy. As you can see,
Yeah.
it's a guy. Mzee, as you can see, huyo ni mjamaa hapo.
Profile.
Profile. I'm going to read some of the messages. Na ni mingi mingi. Mnatumiana tu love emoji suku. Okay? Anakuambia hapa ati hi beautiful. Alafu anaweka ka love emoji. Okay? Unamtext unamwambia hi dear. Si umesema ni colleague wako?
Yes.
Unamtext unamwambia hi dear.
Nisaidie na simu.
Nini hiyo? Kwa sababu ya nini?
Usimpe.
Sema, soma, soma nisikie.
We are going to read. Huyu mjamaa ambaye anaitwa that guy anamtext anakuambia I miss you so much, tuna meet lini? Mzee, mzee. Mzee. I want you to relax tafadhali, usimpige.
Haki huyu mwana, huyu mama.
No, no.
Wachana na simu. Wachana na simu.
Nataka tusimame hapo.
Wachana na simu.
Yeah.
Kuja hapa.
Kuja tu.
Wachana na simu. Si nimekuambia, sinawaambia huyu si mtu.
Simama tu hapo.
Sinawaambia huyu si mtu, huyu si mama kukaa na hata na watoto.
Nataka usimame hapa Mama Tamara because this is very important that we understand kama kitu ambayo mzee wako anasema ni ukweli, okay? Huyu mjamaa anakutext anakuambia I miss you so much, tuna meet lini? Unamtext unamwambia ati wow, me more. Alafu ukamwambia tomorrow.
Usichukue hii simu.
Kuja simama hapa mama, ndio unisaidie. Yes. Ukamwambia tomorrow. Akakutext akakwambia sounds good after Jobo to meet Westy.
Please.
Wewe ni nani wewe?
Huyu ni mama mgani huyu? Sasa hii ni mambo gani?
Wewe ni nani wewe?
Baba T. Baba Tamara.
Baba T, let's calm down.
Hata kitu.
I don't want you to be agitated right now. Nataka utulie, si ni kweli?
Nataka utulie.
Tulia, tulia.
I want you to sit down if you can.
So ndio umekuwa ukiendelea, hii ndio imekuwa issue, hii ndio ingekuwa story behind the curtains. Brad fucking. Hii ndio imekuwa issue inaendelea behind the curtains.
Wachana na kiti.
Eh?
Nisaidie na simu.
Ah, usichukue simu.
Nataka usonge hapa, usonge hapa ndio muweze kusolve mambo yenu, okay?
Kuja hapa.
Si huyu ni mzee wako? Huyu kwa nini anakuambia mumeet West?
Eh.
Huh?
Si ulikuwa unakataa? Si ulikuwa unakataa?
I'm sorry.
Hmm? You are sorry for what? Na ulikataa. Eh? Si ulikataa? Sasa hii ni nini? Si inaonyesha life. Umeroga brother yangu, umeroga brother yangu anakaa suzu kwa nyumba.
Anakuambia
Eh?
Huyu mjamaa anakuambia ati sounds good after jobo to meet West, ndatuma my location since I'll be handling
Unamletea.
Ah, acha usisome.
my biz from there kutoka noon time.
Usome ingine.
Okay? Ukamtext ukamwambia sawa sweetie, can't wait.
Kai, sasa hii ni nini?
Mzee anataka usinini.
Wacha.
Mzee anataka uketi. Nataka uketi. I want you to sit down, please.
Ai.
Just sit down.
Hii ni too much.
Sit down there. Mom, nataka uketi hapa kidogo.
Mm.
Keti hapo kidogo. Nataka ukuje ukae hapo, utatusikilizia tu. Keti hapo, songesha kiti mbele. I want you to sit there.
Eh.
Okay?
Huyu mama huyu, haki ya Mungu ndio unasikia mimi amenichokesha. Sasa hii ni mambo gani?
Songesha kiti kidogo. Hapo hakuna mtu atakupiga.
Sasa huyu ni mama aina gani huyu? Huyu ni mama aina gani sasa jamani? Wewe ni mtu uko na bwana kweli?
Wewe unataka aje churai?
Umeharibu brother yangu, umemharibu, unamfanyia ile kitu yote unataka.
What do you want?
Hmm?
Tunajaribu kushikanisha familia. This is the kind of
Mimi nimeshoka. Enda uchukue watoto wako.
what do you want? Ni nini mnatakanga? Ni nini mnatakanga? What do you want in life that you are provided for? You have everything. What do you want in life?
Huyu unaachana tu na yeye. Wacha aendelee na maisha yake.
Mso, mimi nataka familia yangu.
Hapana. Ah ah.
I
Sasa huyu ni sitawape mi.
need my family. I need my family together.
Let me ask her, huyu that guy ni nani? Kwa sababu yeye ndo ni kama anaharibu ndoa yako.
Come clean. Usiseme ni your colleague. Come clean.
Kwa sababu kuna messages mingi sana huku na mnaambiana, anakuambia hapa venye sijui you can carry that red dress unavaanga inanitoa wazimu. Unamwambia aki wewe babe sawa. Anakwambia good night love, dream of me. Unamwambia good night love nakupenda. So why are you telling him all these things? Kwa nini mna chat hivyo?
Okay.
Oh.
Wewe ongea, acha kunyamaza.
Ah, si wacha niongee.
Ongea.
Tu yaishe. Yaishe.
Tiaishe.
So you don't want to explain, you want this to be over.
Eh. Eh, yaishe tu.
Okay. So
Is that what you want?
Yes.
The kids, the life, everything I give you. This is what you want. I give you a chance to change. This is what you want.
Nimechoka.
Umeshoka na nini? Na si utoke kwake basi uende. Mbona unafanyia umalaya kwake? Si uende, utoke kwa nyumba yake uende. Hmm?
Unaniongelesha vibaya wewe.
Eh, si kukuongelesha vibaya, hizi ni tabia gani?
Unaniongelesha vibaya.
Si simu ndio inasema na ulikuwa umekataa. Eh? Si nilikuwa nakwambia wewe si bibi ya mtu.
Acha kuniongelesha vibaya. Acha kuniongelesha vibaya.
Kwa nini sikuongeleshe? Mbona unafanyia brother yangu hivi? Unaona kaa hana wenyewe malaya.
Usiniongeleshe vibaya.
Kwenda huko.
Sasa
Usinitusi.
Ah, wenda.
msipigane, that's why mumekaa hapo pamoja so that usipatane na mume wako.
Ah.
I want you to relax and I'm going to search a few things kwa hii simu yako because you have so many messages.
Saidie tu. Usaidiwe nini? Nyamaza.
You have so many messages here. I want to see if there is anyone else ama kuna kitu inaendelea huku. Tumepata huyo anaitwa that guy. Na nikitext I love you. Ati that's why I love you darling. Yeah, iko sawa. Ni wewe una text mtu ambaye anaitwa nani? Mr. Wonderful.
Mtu ako na bwana, mtu ako na kwake.
Okay? Juu naona hapo Mr. Wonderful anatokea nikitype I love you, kuko na that guy anatokea nikitype I love you, na kuko na Baba T ambaye ni mume wako anatokea nikitype I love you, nikitype I miss you. Baba T anatokea bado, Mr. Wonderful anatokea bado. Kuna mtu hapa anaitwa Mike.
Wewe ni service, ni service unatufanyia service, ni service unafanyia, wewe ni mechanic wa service ya magari.
Mike ni nani?
That's what you are doing.
Huyu aende huko, aende. Mimi hata siwezi mtaka kwa familia yetu.
Unafanya si
Aende, atatuletea laana. Arudi kwao.
Okay.
Hatumtaki. Enda na uachane hata na hao watoto.
I swear my kids wasikuwa nasikia hii kitu.
Eh.
Kindly, tafadhali, juu I don't know.
Wako mbali, they can't hear anything.
Wako mbali, hawasikii, aende.
It's fine. I'm going.
Hatutaki hizi. Sasa huyu ni mtu aina gani huyu? Mtu ana kaizi ni tabia gani sasa? Hmm? Kwani ulifanyia brother yangu nini? Ulimfanyia nini?
Si vile mnafikiria, si vile mnafikiria.
Ulimloga, ulimloga. We ni kumloga, ulimloga. Sasa hii ni mambo gani? Unamletea wanaume kwa nyumba. Ndio hii nini ma message hapa unaandikiwa sijui unaambiwa nini? Eh? Hiyo ni
Nataka nisome messages hapa ya mtu ambaye anaitwa Mike. Mzee, ukiangalia, this is a guy also. Anaitwa Mike.
Sasa hii ni nini? Kwani uko na wanaume wangapi wewe?
Na kuna communications kati ya Mike na mke wako, okay?
Si ati
Oh, okay.
I will just read a few. Ati Mike ana text mke wako anamwambia, sasa mrembo. Your wife anajibu anasema poa sana. Mike anasema ulikataa nikuone tena. Niko na mazuri, nipe chance please. Mzee, mzee, achana.
Acha, acha, acha naye.
Mzee keti please. Mzee keti please.
Kwani
Keti, hapana.
uko na nini ngapi?
Msimupige, msimupige tafadhali.
How many?
Ah, acha.
Please, songa huku.
Ni huyu.
Songa.
Achana mimi.
Mzee, mzee, mzee achana na yeye.
Nakwambia achana mimi. Nimekwambia achana mimi.
Mzee achana na yeye.
Acha kunigonga.
Huyu ni mtu mjinga.
Achana na yeye. Songa, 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 songa huku.
We.
Huh? I thought you said you're not a violent person.
I can violent if I want to be. I can be violent at any time I want to be violent. Me, I can be violent anytime I want to be violent. I can do anything.
Where is my mic? You have it.
I have it here.
And the thing, you have it inside you. Huh? I want you to relax, okay? I want you to relax. I want you to control yourself, okay?
I wanted to be a man. I wanted to be a man.
Sasa hii ni mambo gani jamani? Kai.
Now you're making me a beast and I'll be one.
Mama, hebu kuja hapa karibu na ndugu yako.
I can become a beast if I want to. If you want me to be one, I can become a beast. I've been a good boy.
I want you to stand like this.
I've been a good boy, a good man for the last 12 fucking years. And he said, this is what you're paying me back with.
Tamara, Mama Tamara kuja tu hapa. Tutasimama mbali kidogo. Hapo iko sawa. Uko sawa? Uko okay? Umeumia? Haujaumia?
Hapana, niko sawa.
Okay. Okay. I want you to stand there.
Do you want I manhandle you?
Don't manhandle anyone. So umesema you are a good person.
I'm a very good person. I'm a very good person.
Okay.
But ukikuja line yangu, I will take you as my fellow man. And I will manhandle you the way I want to manhandle. I can do anything. And because I love you the way you
Mom, kuja simama
Wachana
are.
hapa.
naye brother yangu. Wachana naye huyu, achana naye kabisa. Wachana naye. Uachane na huyu.
Kona bono kwa kuna mawe nipasue hii gasi ya kichwa.
Wachana na hii mara. Ah ah, wachana na yeye.
Hapana, usiongee hivyo pia.
Wachana na yeye.
Don't talk like that, okay?
Wachana na yeye.
You cannot talk like that because at the end of the day, si wewe unajua sheria.
All right. Najua sheria.
Yes, and you have to follow the rule, the orders.
The rule of law, I know, I know. All right, all right.
You don't want to be violent with someone mwenye unaweza ukamuoverpower, si ni kweli?
All right.
Usimfanyie hivyo. Najua anakuumiza, na hata nikipitia hizi messages na huyu Mike, naona hapa kuna mambo inaendelea. Because just to give the audience context, kwa sababu it's very good to be clear. Huyu Mike ana text mke wako anamwambia ulikataa nikuone tena, niko na mazuri, nipee chance please.
Oh.
Mke wako akajibu akasema we ebu buy lunch kwanza ndo useme hizo mambo unasema umeanza.
Hii si nikwambia hii ni malaya mtu huyu. Huyu ni malaya.
Huyu kijana akamtext akamwambia hakuna shida nikibuy lunch, hakuna shida nikibuy lunch tu utanimeet ama utanizungusha kama kawaida yako.
Huyu ni malaya.
Your wife akajibu akasema haha, we buy lunch kwanza, serious niko njaa.
Lunch.
Okay?
Unabaiwa lunch na wanaume. Wanaume wanakuanga na lunch, hata una adabu wewe. Una hata adabu.
This guy akatext akasema,
Kwetu usirudi. Nimekwambia kwetu usirudi tena, uende kabisa.
this guy akatext mzee unaenda wapi?
Uende. Kuja.
Hapana, hapana, we will not do that on this show tafadhali. If you don't want us to continue with the reading, let's go and sit down.
Huyu ni nani huyu?
Let's go and sit down.
Wewe ni nani wewe?
Come and sit down. Just sit down.
Mimi unataka what do you do want me to do? Magic. You want me to become a sorcerer in your life? You want me to be a magician in your life? To give you the life that you yenye hata it's in kwa hewa,
Kaa chini wachane naye.
Keti.
my life in the mid air.
Keti hapo.
Kaa chini wachane naye, wachane naye na umsahau kabisa. Wachane naye. Wacha aende na aende kabisa. Kwetu usirudi tena, hatukutaki. Uende. Hata hao watoto usichukue, wachana nao. Hizi ni message gani unaandikiwa hapa? Mtu ako na bwana. Uliharibu brother yangu. Anakaa zuzu, hakuna kitu anashikanishanga kwa nyumba.
I swear nasikia pressure yangu inapanda.
Mom, keti hapa. Songesha na karibu yangu. Mama Tamara, sitaki ukaribia sana kwa sababu mimi sina nguvu, si ni kweli? And we don't have anyone to protect you now, but I want you to sit there.
Mimi kwanza naweza mgonga vibaya sana.
Just sit there.
Hiyo si kitu.
Ama ya, kati hapo. Mzee, nataka ufanye hivi usimove, si ni kweli?
Okay. No, unless usome another message that will provoke me out.
Cool my brother. Cool my brother, achana naye. Cool, achana naye. Wasichana ni wengi huku wanataka mabwana. Na wachana hii. Wachana hii garagari ya mtu hii.
Uko sawa?
Utari thoni we. Nduri thoni mutumia uyu maraya ĩno kwenda huko.
Niko sawa, okay. Nime cool down.
Okay.
All right.
Would you like me to continue ama unataka tuachie hapo uende nyumbani utulie?
Wacha niende nyumbani tulie. Because now this is becoming but still hata ukisema tuende nende nyumbani, I still need to go back with my family.
Unataka kurudiana na huyu tena? Na wewe? Wewe kwani uko aje? Unataka kurudiana na huyu na unaona message zenye zinasomwa hapa? Wewe mũritu mũno mũndũrũme ũyũ, nĩkĩo ũrahũrwo nĩ mũtumia waku.
Nahitaji boma yangu. So,
Unahitaji boma yako, si utafute bibi mwingine, achana na huyu.
but I love her.
Mtu amekuroga, basi mchukue.
Usinipende, usinipende.
Sasa acha nikwambie, chukua neni na mimi nimejiondoa hapa na kwangu msikai rudi. Msikuje kwangu tena kuharibu ndoa yangu. Mpelekane sasa, mimi nimeshoka sasa. Wacha wachukuane kama namtaka. Mimi siingilii tena. Yeah.
You still want your family back?
I still want my family back.
Okay.
Sawa.
Yes. Yes.
You want to solve things with your wife?
I want to solve things. I know she has room of improvement.
Okay.
Sitaingilia sasa, nimetoka na
Yes. Yes.
Mama.
nimeondoka. Wacha sasa wapelekane.
Keti hapa Mama Tamara.
Pelekaneni. Mimi nimeondoka.
Do you want to solve things with your husband? I want you to sit here so that you can listen, ma'am. Tafadhali, keti tu hapa.
Ah, mimi sitaki kusikia hivyo sasa.
Keti tu kidogo. Mzee wako anasema there is room for improvement kati yenyu na marriage yenyu. Is that the same thing that you want?
Kusema ukweli, babati kwa kuambia tu ukweli, mimi hii story niliondokeanga like 5 years ago.
5 years ago. What happened 5 years ago?
Since aanze kunipainting black kwa watu wao, akaniharibianga jina. Nilimtokanga tu, ni ile tu tumekuanga nje tuko pamoja but ndani
So wewe kwa roho yako this family is not there.
ali yeah.
Okay. You don't want to continue with this relationship.
I'm fed up.
Okay. Kwa sababu ya venye alikupaint kwa familia yao.
Eh, kuna chuki yangu na everyone huko.
Na okay.
Eh. So mi siwezi jiforce pali sitakikani.
Okay.
Nikajiondoanga kitambo. Yeah.
So kwa nini haukukaa chini na yeye umwambie mambo imeshindikana, kila mtu aende separate ways?
Mwambie tu hivi kakitu kwa sister yake. Waende wakae chini the whole day wakudiscuss, waharibu maneno zaidi akuja sasa.
Na akirudi hamta solve anything.
Sababu hakuna kitu imesolve. Obviously wameenda wakanisengenya wakaongeza mabaya juu ya mabaya.
Okay.
So hivyo ndio yeye uishigi. Hakuna kitu tunaweza solve na yeye. Yeah.
Na ushawahi kaa chini na yeye ukasema tukue tuna solve mambo yetu hapa kwa nyumba, tusiambie anyone in the family?
Hawezi maintain. Haezi. Zake I think ameumbwa hivyo. Yeye ni pele pepe pepe pepe. Na hao wamwambiangi za kwao. Mi humuuliza wanakwambianga za kwako, kwao, ukiwaambia za kwako. So mimi si uko hapo.
Okay. So according to you, yeye ndiye ameharibu ndoa yenyu.
Eh, yeye ndiye alianza na hiyo mdomo yake mingi.
Sasa umesoma message za nani?
Nimesoma messages za mke wako.
Wewe ndio ulinisukuma kufanya hizo vitu nafanya.
I swear the next raising of your hand kwangu saizi, Nimekwambia nini? The next ukiniraisia mkono tena, I'll do something you regret for the rest of your life. Don't raise your hand on me. Why are you raising your hand on me? You brad fucking.
She's not raising her hands on you.
Anasema nini? Anasema ati mimi ndo nilifanya ndoa ikaisha. Wewe mwenyewe message koso koso zinasoma hapa ni wewe ulikuwa unajiandikia unajitumia. Ulikuwa unajiandikia unajitumia messages.
Na si mimi nimesema sitaki.
Unaweza jitumia messages.
Kuna nataka kuniforce nikubali? Sitaki. Sitaki na sitaki.
Utaki nini?
Wacha kushida ukiniforce, achana sana.
Sitaki mambo yako. Acha kuniforce.
Mi hata nimeondokea sasa.
Okay. So for you it's time to let go. Mujue venye watoto wataishi, kila mtu aende na maisha yake.
Yes.
Because at this point, yes, this is becoming, it is toxic. Si ni kweli? Unaona kama hii iko toxic mzee? Ama unaona kama mnaweza mkatafuta solution bado?
Toxic on what basis? Aje, on what basis?
Kwa sababu hamusikilizani, yeye hataki kukaa but wewe unataka kukaa.
Toxic.
Na inafika point yenye sasa disrespect inaingia kwa nyumba, because kama sasa kuna watu hapa ambao wanaongea nao, hiyo si mzuri pia, inakuumiza na itakos mambo mbaya kati yenyu.
Unataka aje?
Nimeshasema. Nimeshasema mimi si uko hapo.
Okay. And that's it.
That's it.
You will talk to your family na uwaeleze what has happened here today.
Na waelezea familia nini?
After all this,
Tujakula vitu zao sisi, kukuja tu kuvisit.
what
Hakuna mahali umelipa, hakuna mahali umeninunua, so si lazima familia yangu uingize kwa hii mambo yenyu.
doing what you
Mi sikuagi kama wewe ati kila kitu familia yetu. Oh, wewe ndo ukajianike kwa familia yako, mi yangu uachane nayo.
Na watoto? Watoto wataenda wapi?
Watoto, what happens to your kids together?
Ndawachukua.
Okay.
Eh.
You will stay with your children.
Eh.
Okay. Okay.
Kama ata promise kutonisumbua hata kidogo. Eh.
Mzee wewe, are you in agreement with that?
Hakuna watoto watachukua.
Ati nini?
Watoto tutaishi nao, watoto ni wetu.
Kuna mtoto uliza hapo, kuna mtoto uliza hapo.
Aenda uende kwenu bila watoto.
Kuna mtoto wako hapo.
Wewe ulikuja na watoto?
Na si uko na watoto wako na bwana yako?
Ulikuja na watoto?
Uko na watoto na bwana yako?
Nakuuliza, ulikuja na watoto huko?
Hebu kaa kando na watoto wangu.
Watoto ni wa brother yangu, unasikia? Uende kwenye unaenda umaracha na watoto wako.
Mso, tulia, tulia. So after all this, do kwani
Hao watoto ni wetu, uachane nao.
Unasema nini? Hebu
Wewe enda.
after
kashughulike kwenye umeolewa
Sasa
no now
wewe.
wewe utalea watoto ama ni pombe utakunywa? Hata una akili kusema watoto nitawachukua.
mso, thank you.
Uende
Ni pombe ni mtoto utalea ama ni pombe utakunywa?
ni pombe utakunywa?
Mpende msipende, naenda na watoto wangu.
Hakuna watoto utabeba.
Mzee, umesema umewaleta hapa ndo wachukue watoto wao waende.
I swear, do you have security around?
Huh?
Lakini hata
Any security around?
We are not fighting. We are not fighting here.
I'm trying to reason, but this grown human being cannot even reason.
Sasa I want us to cut this here kwa sababu mzee, I want you to calm down. Okay, I want you to calm down, Angels. I'm cutting this here kwa sababu clearly hapa kuko na a lot of things. Wewe mama umekuja ukasema unataka watoto wachukuliwe
mimi nilikuwa nataka wasikizane.
Wewe ni nani wewe?
waende. Sasa unasema haizi akachukua watoto wake.
Mso.
Wacha nikwambie.
And that now inakuwa ni mambo ya familia. Hapa naona kuko na a lot of family wrangles. Angels, I'm going to cut this here. Mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.